Unakuta hakimu au jaji unafahamu Kiswahili. Wewe hapa jaji mkuu umezungumza tena Kiswahili sanifu kweli kizuri kuliko changu cha Kisukuma. Lakini ukienda kuhukumu kule unaandika Kiingereza. Hicho Kiswahili unachokitumia hapa kimepotelea wapi? Hii ni challenge kubwa. Ni lazima tubadilike. Ni lazima tukipende kilicho chetu. Ukimwandikia hukumu kule kijijini Katahoka Biharamulo, hukumu imeandikwa kwa Kiingereza, yule mwananchi wa kawaida, bibi kizee kule, aende akatafute mahali kwa kutafasiriwa kile Kiingereza, amesemaje hapa hakimu? Tunatengeneza kero kwa wananchi. Tunashindwa kuutumia uzalendo wetu sisi. Kuandika hukumu kwa Kiswahili sio dhambi. Hii pia inatia dosari kwenye uhuru tulionao. Nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Jaji Gareba wa Mahakama Kuu ya Kanda ya Musoma kwa kutumia Kiswahili katika kutoa hukumu kwenye kesi ya North Mara Gold Mine dhidi ya Gerard Nzumbi katika kesi ya mapitio namba 23 ya mwaka 2020. Huyu amejitokeza hadharani. Ninajua alisemwa semwa sana. Alisemwa semwa sana. Ninakushukuru Mheshimiwa Jaji Mkuu, hamkumpa adhabu. Huyu amekuwa mzalendo wa kwanza kuandika kwa lugha ya Kiswahili. Tunamuenzi baba wa taifa kwa kuanzisha mahakama, kwa kuanzisha chuo kikuu. Lakini baba wa taifa ndiye alianzisha Kiswahili, kuifanya kabila 121 tuzungumze lugha moja ya Kiswahili. Hukumu zenu mnazitoa kwa Kiingereza. Huyu Jaji Gareba wa Mahakama Kuu Kanda ya Musoma ninampongeza, naomba tumpigie makofi wote. Huyu ni shujaa wa Kiswahili katika mahakama. Unajua na ninyi mahakamani mko very rigid, ili mimi nataka niseme vizuri. Huyu ameamua, na kwa sababu ameamua kuenzi lugha ya Kiswahili, mimi leo ninampandisha cheo kuwa jaji wa mahakama ya rufaa. Anakuwa jaji wa mahakama ya rufaa kwa uzalendo huo wa Kitanzania wa kukwepa miiko iliyomo ndani ya mahakama kuandika hukumu kwa Kiswahili. Ninajua umeniomba majaji mengine, hilo nitaangalia angalia, lakini nimeona nianze kwanza na huyu hapa. Gareba oye!